Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tutazungumzia hasa utambulizi wa Zanzibar. Ni nini kuwa Mzanzibari? Maana yake ni nini kuwa Mzanzibari? Nadhani hilo ni swala muhimu sana, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa dunia nzima, kwa sababu dunia nzima husimama na kusema wote tunataka kwenda Zanzibar. Kwa nini lakini watu wote wanataka kwenda Zanzibar? Hilo ndio swala ambalo tunataka tulizungumzie siku ya tarehe 26. Karibuni Zanzibar, tukutane Zanzibar, kwa sababu siku hiyo tutakuwa tunazungumza vitu vikubwa sana kuhusu sisi Wazanzibari na sisi wa Tanzania, na pamoja na watu wote ambao wangependa kuja Zanzibar watambue umuhimu na uzito wa kuwa Wazanzibari. Lakini mbali ya hivyo, tutakuwa na filamu maalum zinazozungumzia juu ya makavazi. Najua watu wengi hamjui makavazi ni kitu gani. Maanake makavazi ni zile filamu za zamani sana ambazo ukizitazama unaangalia historia ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Kwa hiyo makavazi ni kitu ambacho hatukitilii maanani, kwa sababu tunadhani vitu vya zamani vimeoza, vimeshapitwa na wakati, lakini hapana. Sisi tutakuja kuonyesha filamu ambazo tunazitambua umuhimu wake, kwa sababu zinatuonyesha tulikotoka na labda kutupa nafasi ya kuona tunakwenda wapi. Tutaonyesha filamu kwa mfano inaitwa Corridors of Freedom. Ni filamu iliyotengenezwa Zimbabwe ambayo inatuonyesha namna gani katika miaka ya kwanza ya kugombea uhuru wa Afrika Kusini, dunia nzima, Afrika nzima iliungana ili kuweza kuunganisha Waafrika ili kugombea uhuru wa Mwafrika. Sio uhuru wa Afrika Kusini peke yake, ule ulikuwa uhuru wa Mwafrika. Ndio maana nchi zile sita za mstari wa mbele zilikuwa zinaunganika kwa sababu ya kukomboa Afrika nzima. Tutaonyesha filamu hiyo, tutaonyesha filamu nyingine inaitwa Pembeni ni Zimbabwe, lakini vile vile kutakuwa na mazungumzo ambayo yatakuzungumzia umuhimu wa makavazi ya filamu katika dunia. Pia kutakuwa na warsha. Warsha ni sehemu moja muhimu sana ya ufundishaji, kwa sababu kwanza Tanzania hatuna skuli ya kufundishia mambo ya filamu. Zilizoko ni ndogo sana, hazifikishi kufundisha mtu kwa upeo wa juu. Kwa hiyo ZIFF kila mwaka tunakuwa na hizo warsha ambazo zinawapa watu nafasi ya kuweza kuangalia na kujifunza namna gani wanaweza kuboresha ufanyaji wao kazi, na tunafahamu kabisa kwamba kwa kuja pale wengi wanakuwa wanafaidika. Mwaka huu tutakuwa na warsha 12 ambazo zitaletwa na nchi tofauti. Spain watafundisha warsha mbili, Italy watafanya warsha mbili, Switzerland watafanya warsha moja, South Africa watafanya warsha moja, Ireland vile vile watakuwa na warsha ya kwao, na Ufaransa watafanya warsha mbili. Nyingine zitafanywa na shirika la MultiChoice ambalo linatoka South Africa, lakini hapa pia Tanzania tunao wawakilishi ambao watafanya warsha kujaribu kukuza ubunifu na utengenezaji wa filamu katika nchi yetu. Karibuni wote. Tumesema kwamba hizi warsha ni bure na tumeshaanza kuzitanganisha kwa muda kama wiki nzima hivi, wiki mbili sasa, kwamba watu wa Tanzania waweze kuleta maombi yao ili waitwe. Juzi leo nimetangaza kwa watu kwamba Watanzania mnakuwa wavivu kuchukua nafasi ya kuja kuangalia, kuja kujifunza pale. Tumeshapata zaidi ya maombi 20 kutoka nje. Wao watu wanachangamkia kuja kuangalia tamasha, kuja kufanya warsha hapa. Watanzania bado mnasubaa. Hizi sio warsha ndogo ndogo, tunaleta watu ambao ukienda huko nje siku moja kuhudhuria warsha yake unalipa dola 300 siku moja. Kuna mmoja ambaye mwaka huu tunamleta anakuja kufundisha mambo ya kurekodi sauti. Yeye akisimama kufundisha kwa siku moja ni dola 300, euro 300. Leo tunakuletea hapa bure, wewe Mtanzania unashindwa kuandika ombi kuja kufanya pale. Na tutachukua watu 17 tu ambao watakuja kujifunza. Kwa hiyo leta ombi lako uje upate kuja kujifunza. Lakini zaidi ya hivyo tunataka pia tutambulishe ubora wa utengenezaji filamu. Mwaka huu tunaendelea na ile shindano letu la Sembene Osman. Sembene Osman ni kwa ajili ya filamu fupi za Kiafrika. Watu wengi wamekuwa wanatambua namna gani filamu fupi zinaweza kutupa nafasi ya kuzungumza bila kutumia pesa nyingi. Maana kutengeneza filamu kubwa lazima utumie pesa nyingi, lakini kutengeneza filamu ndogo hutumii pesa nyingi. Kwa hiyo kwa lazimisha Waafrika waweze kutengeneza filamu fupi, tunawawezesha kupata taarifa na Waafrika kupitia filamu fupi. Filamu hizo zinapewa tuzo. Kila filamu inayoshinda katika Sembene Osman, zile filamu tatu zinazoshinda, kila moja anapata euro 3,000. Na maana hiyo ni karibu milioni 7, shilingi milioni 7. Kutengenezea filamu nyingine Mwaka unaofuatia ili ionyeshwe ZIFF. Kwa hiyo leteni maombi yenu, leteni filamu zenu ziweze kushindanishwa. Mwaka huu kwa bahati nzuri ziko filamu 5 kutoka Tanzania ambazo zinashindanishwa. Mwaka jana ilishinda filamu moja, mwaka juzi zilishinda filamu 2. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tena tuweze kujaribu kuona kama filamu za Kitanzania zitashinda tena katika hizo filamu 5. Lakini vile vile tunachofanya hapa mwaka huu, kama alivyozungumza mwakilishi wa EU, tutakuwa na warsha kubwa kwa wale watengenezaji filamu na wasanii muhimu kutoka Afrika Mashariki, tunaita ACP Regional Network Event. Hiyo italeta watu zaidi ya 45 kutoka nchi 7 za Afrika Mashariki, kutoka Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Mauritius, na kutoka nimeacha nchi gani nyingine jamani hapa nikumbusheni, DRC Congo. Hao wanakuja kujaribu kuonyesha, kwanza ni watu ambao wameshapewa kila mmoja si chini ya shilingi milioni 50 kuendeleza tasnia yake. Kila mmoja katika hao watakaokuja, mashirika karibu 15 yanayokuja, kila mmoja ashapewa milioni zaidi ya 50 kufanya hizo kazi. Sasa tunachofanya hapa ni kuwakutanisha wale wasanii kujifunza kwa jinsi kutoka kwa wenzao nini kinachowawezesha kuendesha mashirika au wafanyikazi ambao wasanii ambao wamebobea mpaka wameweza kupata hizo fedha za kuweza kutengenezea miradi yao. Kwa hiyo tunawakaribisha kwanza muwasikilize na nyinyi muweze kujifunza kwa njia gani mnaweza mkafikia hali hiyo. Watanzania tena tumekuwa wavivu sana kuomba kupeleka maombi, lakini katika hao 25 no, 35 walishapata sasa hivi, watano ni Watanzania. Iko Sauti ya Busara walipata fedha, CDA au CDEA nao pia walipata, Nafasi nao pia walipata, Muda Afrika pia wameweza kupata, na hapa sisi tumeZIFF na pia ni katika wale ambao walipata. Lakini kuna nafasi tele za watu kuweza kupata msaada hii ili kusukuma sio tu utengenezaji wa filamu, lakini muundo wa taasisi ili taasisi ziweze kufanya kazi kwa ubora zaidi.
Naitwa Elia Mjata, ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Tumekuja hapo kwa ajili ya kuhudhuria kikao au tuseme mkutano wa waandishi wa habari na wenzetu wa Zanzibar International Film Festival ambao umeandaliwa pamoja na mabalozi ambao wanasaidia kulihakikisha hili tamasha kwa mwaka wa 26 kuendelea kuwepo Tanzania. Kwa kweli maandalizi ni mazuri. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kushuhudia sasa kutangazwa upya kwamba rasmi kwamba sasa tamasha linaanza tarehe 24 na sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu of course mimi ni kila mwaka huwa nahudhuria, najua umuhimu wa kushiriki tamasha na ni tamasha kubwa sana ambalo linawaleta wadau wa tasnia hii ya filamu sehemu mbalimbali duniani, lakini linakutanisha na watu mbalimbali. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba Watanzania kweli tunaonekana tuko nyuma, lakini kama tulivyosikia hapo profesa ambaye ni CEO wa hili tamasha anasema kwa mara ya kwanza ni movie nyingi za Tanzania zinaweza kuonyeshwa karibia 18, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hiyo inaonyesha kwamba kweli kuna mwamko wa watu katika kuleta kazi za filamu ambazo ni bora, ambazo zinaweza kufikia viwango vya kuonyeshwa kwenye tamasha kubwa kama hili. Lakini pamoja na kwamba ziko 18 bado mwamko bado ni mdogo. Kama mnavyojua sekta ya filamu Tanzania ni kubwa, kuna watu wengi wanajihusisha na hii sekta. Ambacho tunaona kina pwaya ni watu kuhudhuria hizo master class pamoja na workshop ambazo zimeandaliwa, na hizi ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Ni bora usiangalie filamu lakini ukahudhuria hizo elimu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu hii sasa inaenda kukutanisha na kutupa exposure, kukutana na wadau wakubwa manguli wa sekta hizi duniani, ambapo na sisi tunaweza kuboresha kazi zetu, sio tu zikaonyeshwa ZIFF, zikaonyeshwa kwenye matamasha makubwa duniani. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania wenzangu, tumepata hapa taarifa kwamba mwamko ni mdogo, na hii jambo sio kwamba unalipia, ni jambo la bure kabisa. Unaenda Zanzibar, hamna kiingilio, unafika unahudhuria. Cha kufanya ni kuhakikisha unajisajili kwamba mimi nataka nijifunze script writing, naenda kukutana na nguli wa kuandika, niende basi nikajifunze. Wakati ni huu jamani, tusisubiri tena wakati unataka kujifunza utafute fedha, itashindikana.
Sasa hivi ni bure, na ili kwamba ni bure na unaenda kukutana na watu mbalimbali. Sio kwamba script writing tu, kuna mambo mengi ya kujifunza. Tumeambiwa wenzetu Matrix wana hiyo inaitwa Talent Factory, mambo makubwa ambayo yanafanyika katika kuhakikisha watu wanawezeshwa kwenye utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wasanii, sio wasanii peke yao, producers, directors, script writers, na watu mbalimbali ambao kwenye hii sekta waje tukutane Zanzibar kama ambavyo tamasha limesema.
Mimi nawaambia jamani, ile fursa ni ya kwetu, ipo katika ardhi yetu ya Tanzania. Hata mimi nilikuwa nafikiria hiyo mwanzoni kwamba bana ile ni ya wageni. Hapana, sisi wenyewe. Sisi ndio tunatakiwa tuwe mstari wa mbele. Sisi ndio tukashindanishe filamu zetu pale. Zikiingia pale jikoni, jamani, zinakwenda katika ulimwengu, katika dunia. Wewe una mtoto unataka akue, asome, ajitegemee na kadhalika. Hali kadhalika kwenye filamu hivyo hivyo. Unataka kwamba kitu chako kikue. Sasa kama kikua, ile ndio daraja lenyewe, ile ndio platform ya filamu yako ikakua. Shiriki katika jambo hilo, utaona matokeo yake.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.